Sababu si alikuwa hana vigezo. Sasa vigezo vya kuchaguliwa huko vimepatikana wapi? Ushanaelewa? Sasa mpira wa Tanzania ni sasa kama sura ya Mandonga vile, kila mtu anauchezea chezea tu.
Mandonga.
Sura yake mtu, kila mtu punch bag yani imekuwa ndo mpira.
Wewe unataka kuniambia Mandonga hata wewe pia unaweza kumpiga Mandonga?
Hata wasiwasi sina.
Inabidi niwe promoter sasa hapa ni ili pambano nishikilie mimi.
Wewe hata wasiwasi wewe Mandonga mlete tu, mwambie kuna mtu mmoja yuko Mbagala huko anaitwa Ali Hassan Kinyonga.
Wewe Mandonga unamweza kweli?
Hata pressure sina kwa sababu mwenyewe usiona huu mwili siuone mwembamba, lakini mwili wa mazoezi huu.
Mandonga anasema Mandonga mtu mbaya.
Mandonga, unajua Mandonga kusema kweli ni bondia mzuri, lakini amekuwa ni mchekeshaji.
Lakini mazoezi hana.
Mazoezi anayo isipokuwa yule yani mazoezi aliyokuwa na yule hana mazoezi yani ya nini ya gym. Ushanaelewa, vya vyuma kufanya nini, labda mazoezi labda ya kukimbia kimbia, kubeba beba mawe madogo madogo ndio mazoezi ya Mandonga. Lakini Mandonga kama anaingia katika sehemu ambayo kwamba gym, anachukua mazoezi ya kiukweli kabisa na anaingia ulingoni, watu wadogo wadogo tu kwa kusema kweli hawamwezi.
Neno moja mwambie Mandonga kwamba mimi fulani huniwezi.
Mandonga nakwambia mimi Ali Hassan uniwezi.
Yeye amesema Ali Hassan kwamba Mandonga hamuwezi. Mimi kama promota wa hili pambano nitalisimamia na nitahakikisha huyu bwana yeye na Mandonga ile pambano litakuwa sawa. Upo radhi kupambana Mandonga?
Tafuta uwanja tuliokuwa mzuri.
Uwanja upo huko mwingi tu.
Sasa sawa, utafuta uwanja wenye hadhi, sio utafuta uwanja kama hapa mimi Mandonga nitamuona.
Tunaenda pale Taifa pale kuna uwanja wa ngumi pale.
Basi tutakuwa umefanya jambo la maana sana, naomba nifanyie haraka sana kumbe.
Tukubaliane na hili, uko radhi kabisa?
Yaani ushanitia mzuka hapa nilipo yani. Pungufu yaliyokuwa TFF na yaweke sawa. Unaona bwana, ili maisha ya mpira yaendelee.
Na kuna kipindi Ali Mayai alienda kugombea urais wa shirikisho na wakamwambia kwamba vigezo hana.
Sawa.
Leo amekuwa bosi.
Kweli
Mpira wa kibongo bongo huu mbona kama ni siasa tu.
Mpira wa kibongo bongo ulivyo ni siasa. Ushanaelewa? Kwa sababu Ali Mayai alipokwenda kugombania pale kaambiwa hana vigezo.
Hana vigezo.
Hana vigezo vya kugombania pale. Lakini Ali Mayai yule huyo sasa hivi aliyoambiwa hana vigezo, tunaona huku kapewa cheo ambacho kwamba hata vile vigezo vyenyewe vimepita.
Ya Young African. Ndugu, habari za uzima?
Habari mzuri, salama kaka.
Anayekutazama hivi sasa anahitaji kufahamu jina lako nani na kwenye hili tawi una cheo gani?
Mimi ni makamu mwenyekiti wa tawi la Yanga Kipati na jina langu naitwa Ali Hassan Kinyonga.
Ali Hassan Kinyonge.
Sio Kinyonga. Kinyonga, yani Kinyonga, Kinyonge na maana mimi kama nimechoka choka.
Kinyonga. Wewe ni Kinyonga.
Kinyonga yani
mtu wa kubadilika badilika.
Dakika hiyo naweza nikakubadilikia nikawa blue, nikawa njano, nikawa nyekundu, lakini kasoro nyekundu tu.
Kwa hiyo hata kesho pia naye unaweza ukahama kwenda Simba.
Bwana, tumbo litaniuma la mshikaji wangu, yani nitasababisha niumwe sasa hivi kunitaja kitu hicho.
Yaani Simba tena tumbo nakuuma tena?
Ni sana. Ukinitajia Simba hadi mimi naona kama nina allergy nayo hivi.
Simba pale kuna mtu mmoja wanamuita Guardiola mnene. Juma Ramadhan Mgunda. Binafsi wewe binafsi, sasa hivi Simba wana kocha mzawa.
Ni kweli wana kocha mzawa.
Neno moja kwake.
Neno moja kwanza yeye bado hana uwezo wa kuifundisha Simba kwa sababu hiyo timu aliyotokea Coast hakuna mahali alipoifikisha ikafikia katika hatua ambayo kwamba ya kumchukua wao kumweka Simba. Na ndio maana bado tunachokiona kutokana na mujibu wa maelezo yao wenyewe, ndio maana nakwambiaje sisi huyu hana mkataba. Ina maana muda wote ule anaondoka kutokana hana uwezo wa kuifikisha Simba pale wanapopataka.
Ana mkataba wa miezi 6.
Tulimsikia Ahmed Ali katika Wasafi anasema hana mkataba. Yani ina maana hana mkataba, yani hana limit yule pale. Yani muda wote yupo hata miaka 10, miaka 15, miezi 6, mwezi mmoja, lakini muda wote anapotakiwa aondoke ataondoka.
Sheria ya shirikisho la mpira Tanzania TFF wanasema kwamba huwezi kufundisha club pasipokuwa na mkataba.
Sawa sawa.
Lakini yule Juma Mgunda ana mkataba wa miezi 6.
Sawa. Sasa
yani huwezi kufanya kazi katika klabu yoyote, lazima uwe na mkataba kwa makocha hadi kwa wachezaji.
Sawa sawa, umezungumza vizuri, lakini sasa sisi itakuwa basi kama huyo msemaji wao basi atakuwa ameudanganya umma kutokana na maelezo yake aliyozungumza.
Wanamuita semaji la kafu.
Ana usemaji wa kafu wote yule pale yule.
Ahmed Ally ndio aliyemfanya Manara kumsababisha apate adhabu.
Nani? Hajamsababisha yeye, hajamsababisha isipokuwa Manara. TFF amemtoa kafara.
Nani sasa mtoa kafara?
TFF Karia amemtoa kafara Haji. Kwa sababu yale maneno anawadondosha dondosha yale yanakuwa makali. Ushaona bwana, akaona huyu bila kumtoa mchezoni au bado bila kumuondoa kwenye tasnia ya mpira huyu atatusumbua. Wakaona wakatafuta sababu.
Wakampiga miaka miwili hiyo na milioni 20, mara wenyewe wamepunguza leo milioni 10. Unaona bwana, mara nasikia sijui kapunguziwa milioni 5, basi watakwenda wenyewe watampunguza, na wakimpunguzia akirudi tena ulingoni kazi ni ile ile, haiwezi kurudi nyuma.
Lakini Manara naye pia anahitaji kuiheshimu shirikisho la mpira Tanzania TFF, kwa sababu mpira Tanzania TFF ndio mama ndio baba katika ligi yetu hii ya Tanzania.
Sawa sawa.
Na kwa nini sasa aiheshimu?
Haji anastahili kweli aheshimu. Chama cha mpira ni ndio baba na ndio mama. Lakini sasa tuende mbele na turudi nyuma. Hivyo wewe mahakamani unapokwenda, kama mimi labda nakushtaki wewe, itabidi mimi nifike mahakamani vile vile nilokushtaki naye. Yaani ina maana mshtakiwa na mshtaki. Sasa kwa nini anahukumiwa mtu mmoja mwingine haonekani mahakamani? Sasa wewe utaheshimu nini hilo shirikisho, utaliheshimu kivipi hapo?
Huyo nani sasa ambaye mahakamani haonekani?
Karia. Karia kwa sababu Haji aliyokata anahukumiwa, Karia anakula kuku huko. Anajua huyu tayari adhabu ishamkuta, kwa sababu sikamwambia nenda kwenye vyombo vya habari kaombe samahani, tayari kashamtengenezea mazingira.
Lakini kosa ambalo alilofanya Haji Manara, alikuja mbele ya waandishi wa habari na akaomba radhi na alikiri kwamba yeye alifanya.
Sawa, si baada ya kwenda yeye na injinia kwenda kwenye msiba huko walipokwenda kwa Masaki sijui huko. Kuna kukutana na Karia. Karia akamwambia bwana njoo nyumbani, wakaenda nyumbani, mara tunaonyesha kuna clip wanakunywa soda wote, juice sijui kitu gani. Akamwambia ili ukitaka nikusamee au tuyamaliza, nenda mbele
Ya waandishi wa habari.
ya waandishi wa habari, nenda kazungumze.
Kumbe ule ulikuwa ni mtego.
Ule ni mtego. Wakati ule anakula miaka 20, huyu huku katulia huko pembeni. Sasa hivi ndio kuna sheria gani hapo?
Kwa hiyo wewe ulitaka kwamba mahakamani apelekwe Wallace Karia na Haji Manara.
Very good. Wote wawili wafike pale, ajitolee maelezo, kwa sababu mahakamani haiwezekani anahukumiwa mtu mmoja mwingine anaachiwa. Ina maana hii kama ina maana ni sawa kama huyu alitumia cheo chake kutokana na hawa ni watu wake, huyu sio watu wake, ina maana wakatumia hiyo sehemu hiyo ya kumwadhibu yule bwana.
Wewe pendekezo lako labda ulitaka kwamba rais wa shirikisho Wallace Karia naye pia apigwe nyundo.
Ndio maana yake sana kafanya kosa huku na limit kama rais, labda rais wa nchi labda mfano hivi amewekewa limit, yani bwana rais hata kama atafanya kosa asihukumiwe, labda kama kule ipo vile haina shida.
Lakini Manara alijiingiza mwenyewe mkenge, baadaye alikataa na baadaye alikubali.
Manara kaingizwa mkenge, sio kajiingiza, kaingizwa mkenge. Kwa sababu Manara yeye kaona mimi alivyoniambia kakaangu huyu, nikaombe samani. Ushanielewa bwana? Katika vyombo vya habari. Ina maana moja kwa moja nitaona haya atakuwa amefanya nini, yameisha, kwa sababu ni mkubwa wake. Naona lazima amheshimu. Lakini sasa hapa kutokana na nini yule sasa wale pale wamechukua ndo kigezo cha kumuona yule kumbe kakili yale makosa, wakampa hiyo adhabu.
Neno lako moja kwa Wallace Karia
Mimi namwambia yeye kama baba wa mpira katika nchi, unaona, afu ni kiongozi wa mpira vile vile. Umeona bwana, sasa autumie vizuri uongozi wake kwa vilabu vyote vilivyokuwa Tanzania, sio Simba na Yanga tu, kwa vilabu vyote vilivyokuwa Tanzania avitendee haki. Hii mambo ya kufungiana miaka 100, miaka 200, kwa sababu kuna wengine ndo ajira yao mpira. Ushanaelewa, mwingine kocha, unaona ajira yake ndo mpira, mwingine mchezaji ajira yake ndo mpira, mwingine msemaji kama vile Haji ajira yake ni mpira. Kwa hiyo ina maana sasa, ina maana kama atakuwa amefanya kosa, ina maana zipo adhabu za kumfanyia ili bwana miezi miwili, faini labda ndio hiyo milioni 2. Ina maana ili kesho kutwa tena arudi pale kwenye ajira yake aendeze maisha mengine.
ili mambo mengine yaende.
Mambo mengine yaende.